Ofisi ya bajeti ya Rais Donald Trump Jumatano ilibatilisha agizo la kusitisha kwa muda ufadhili wa ruzuku ya serikali kuu chini ya siku 2 baada ya hatua hiyo kuzua mkanganyiko mkubwa na kukabiliwa na kesi kote nchini. Agizo la Jumatatu jioni kutoka ofisi ya White House ya usimamizi na bajeti ilisababisha hali ya sintofahamu kuhusu ufadhili muhimu kwa majimbo, masomo na mashirika ambayo yanategemea matrilioni ya dola kutoka Washington na kuifanya White House kuwa na kigugumizi kueleza ni sekta zipi ambazo hazitaguswa na kusitishwa kwa ufadhili huo. Hatua hiyo ni ishara ya hivi karibuni hata kwamba mihimili yote inadhibitiwa na Warepublican. Mipango ya Trump ya kubadili kwa haraka muundo wa serikali ina kikomo. White House imethibitisha kwamba ofisi ya usimamizi na bajeti imeondoa agizo hilo Jumatano katika taarifa ya maandishi ya sentensi mbili iliyotumwa kwa mashirika na idara, lakini ilisema amri za kiutendaji za Trump zinazolenga matumizi ya serikali katika sekta kama ushirikishwaji, usawa na ujumuishaji wa watu wote na mabadiliko ya hali ya hewa bado zinaendelea kutekelezwa. Jaji Jumatano amemhukumu seneta wa zamani wa Marekani mwenye ushawishi mkubwa kifungo cha miaka 11 jela baada ya kukutwa na hatia ya rushwa kufuatia kugunduliwa kwa dhahabu nyingi na maelfu ya dola pesa taslimu nyumbani kwake. Robert Menendez mwenye umri wa miaka 71, mdemokrat kutoka jimbo la New Jersey, alikutwa na hatia ya ulaghai, kutatiza kazi ya vyombo vya sheria na kupokea hongo ili kuwapendelea wafanyabiashara wenye uhusiano na Misri na Qatar. "Mahali fulani njiani umepotea njia," Jaji Sidney Stein alisema akitangaza hukumu ya kifungo cha miaka 11. Badala ya kufanya kazi kwa manufaa ya umma, ilibadilika kufanya kazi kwa ajili ya manufaa yako. Menendez ambaye alihudumu kama mwenyekiti wa kamati ya masuala ya kigeni katika baraza la Seneti aliapa kukata rufaa dhidi ya uamuzi uliotolewa Julai mwaka 2024 na Jumatano alimwomba msamaha jaji huyo kabla ya hukumu dhidi yake.
Zaidi ya mamluki 200 kutoka nchi za Ulaya waliokuwa wanapigana upande wa jeshi la Kongo walipelekwa nchini Rwanda baada ya kushikwa mateka na wapiganaji wa M23 ambao wanadhibiti mji wa Goma. Mwenzangu Patrick Nduwimana amezungumza na mwandishi wetu wa Kigali Silvanus Karemera na kutaka kujua hatma ya mamluki hao.
Hao mamluki walikuwa ni 286 na walikuwa wamekamatwa na kundi la M23 katika mapigano makali sana yaliyofanyika Jumatatu mpaka jana mpaka Jumanne katika mji wa mashariki mwa DRC wa Goma. Sasa walivyokamatwa wakazuiliwa. Baadaye inasemekana kwamba kulifanyika mazungumzo kati ya kundi la M23 pamoja na kundi la MONUSCO, walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Sasa ikafikia hatua na makubaliano kwamba hawa mamluki waondoke kwenda katika nchi zao. Kwa hivyo siku ya Jumatano mapema kabisa ilitangazwa kwamba wangepita katika mpaka wa Rwanda, lakini watu walisubiria mpaka mida ya saa 7 hivi ndio walikuja wakiambatana na wapiganaji wa M23 mpaka pale mpakani. Katika ulinzi mkali kweli kweli, kulikuwa na wanajeshi wengi wa M23 wamewazingira, na hawa mamluki walikuwa hawajavaa nguo za jeshi, walikuwa wamevaa nguo za kawaida pamoja na mifuko yao ya kawaida ama mabegi yao ya kawaida. Kwa hivyo wakavuka katika mpaka na kukabidhiwa maafisa wa Rwanda. Maafisa wa Rwanda kulikuwa na maaskari jeshi, maaskari polisi na kulikuwa na maafisa wa usalama wa taifa. Sasa moja kwa moja wakapanga mstari pale, na kulikuwa na upekuzi mkali kwa sababu kulikuwa na maafisa wa uhamiaji, wakapekuliwa kabisa pale, na baadaye wakaingia katika jengo la uhamiaji, na kwa sababu wote walikuwa na pasi za kusafiria, basi ndio kama kawaida wakakaguliwa pasi zao za kusafiria, wakagongewa mihuri, na baadaye kulikuwa na mabasi mengi tu ya kampuni moja hapa Rwanda ya Ritco ambayo yalikuwa yameandaliwa na serikali kuweza kuwasafirisha moja kwa moja kwenda hadi katika mji mkuu wa Rwanda Kigali, na moja kwa moja kupandishwa ndege na kuondoka. Sasa kitu ambacho kilitokea, picha za mwisho kuwaona ilikuwa ni katika upandaji gari kuelekea Kigali, kwa sababu kulikuwa hakuna kuruhusiwa kuingia katika uwanja wa ndege, lakini kilichotangazwa pale ilikuwa ni kwamba wanaondoka katika nchi zao, na wengi wao ilisemekana kwamba walikuwa wanatoka katika nchi za Ufaransa, Romania pamoja na Belarus.
Na vipi kuhusu wakimbizi? Kuna raia kutoka Goma wanaendelea kukimbia au mambo yamebadilika?
Kwa kweli mambo yamebadilika. Mpaka jana walikuwa wanaingia, lakini mapema leo tofauti na kuingia, walianza kurejea nyumbani. Kuna wengine walirejea nyumbani kupitia mpaka wa Kamembe, Lakini pia kuna wengine walirejea nyumbani kupitia huo huo mpaka wa Goma, ingawa wengine walikuwa na wasiwasi kwamba pengine usalama haujarejea, lakini kwa sababu msemaji wa kundi M23 Luteni Kanali Willy Ngoma alizungumza pale mpakani na akawa anawahamasisha wananchi kwamba sasa wanapaswa kurejea kile ambacho wanakiogopa, kwa mfano kukatika kwa umeme, mtandao wa internet pamoja na maji. Akasema kwamba baadaye wakubwa wake watajaribu kuangalia kile kinachoendelea ili kuweza kurejesha hizo huduma katika mji wa Goma.
Ni Silvanus Karemera akizungumza nasi kutoka Kigali, Rwanda. Hivi leo ni kwamba rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta Jumatano akihutubia kongamano la afya la Afrika Mashariki linaloendelea nchini humo amezionya serikali na viongozi wa Afrika dhidi ya mategemeo ya kupita kwa msaada wa kigeni kufuatia uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kusitisha mikopo ya serikali, ruzuku na misaada mingine ya kifedha. Mwandishi wetu wa Nairobi Kennedy Wandera anatuarifu zaidi.
Kenyatta Jumatano akiwahutubia wanasayansi, wataalamu wa afya na teknolojia, watafiti, watunga sera, wasomi, wabunifu na washirika wa maendeleo, sekta binafsi na viongozi kutoka mataifa ya Afrika Mashariki wanaokutana nchini Kenya wakati wa mkutano unaoendelea wa kwanza wa kimataifa wa usalama wa afya kanda ya Afrika Mashariki mjini Mombasa. Ameonya Afrika dhidi ya mategemeo ya kupita kiasi misaada ya kigeni kufadhili shughuli na programu zake kufuatia tangazo la serikali ya Marekani kusitisha kwa muda mikopo ya serikali, ruzuku na misaada mingine ya kifedha.
I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bana. Eh?
Bwana Kenyatta akiwahutubia wajumbe hao wanaokutana kwa makusudio ya kuimarisha ushirikiano wa kikanda wa afya, kujitayarisha dhidi ya majanga, kuhimiza ubunifu na uvumbuzi wa kiteknolojia na kubadilishana maarifa na uzoefu na mbinu bora za kukabiliana na matatizo ya kiafya. Ameeleza kuwa serikali za Afrika zinafaa kujiwekea mikakati ya kifedha za kusaidia katika matumizi na majanga, huku akiirai serikali ya Kenya kuwekeza katika maendeleo ya muda mrefu ya uchumi wa nchi na kutaja hatua ya Marekani kama mwamko mpya wa kutumia vyema rasilimali za taifa.
This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya, ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves.
Katibu wa kudumu wa Wizara ya Masuala ya Kigeni wa Kenya, Daktari Koris Ng'oei, Jumanne kupitia mtandao wake wa X uliofahamika awali kama Twitter, ameeleza kuwa serikali ya Kenya ina matumaini kwa utawala wa Rais Trump utatoa njia mpya za kuwaokoa watu walio hatarini zaidi na hatua hiyo. Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa ameziagiza idara na kurugenzi za wizara hiyo kubuni mikakati mbadala madhubuti kupunguza athari ya usitishwaji wa ufadhili huo wa misaada ya kigeni kwa programu za afya. Wataalamu wa afya wanaonya kuwa makato ya fedha kwa kiasi kikubwa yatavuruga juhudi zinazoendelea za huduma za afya na programu ambazo zimekuwa muhimu katika kutatua changamoto za kiafya nchini Kenya, anavyoeleza Dan Owala, mtaalamu wa afya na mratibu wa kitaifa wa vuguvugu la People's Health Movement nchini Kenya.
Hii ni kumaanisha mwananchi wa kawaida hataweza kupata zile huduma zile wanafaa kupata, kama madawa kama zenye ziko under PEPFAR, madawa kama za malaria, TB, HIV, hizo hazitakuwa zinakuwa available kwa wale ambayo wameathirika, lakini pigo ni kubwa kwa wale ambayo hawajakuwa kwenye hizi program.
Marekani inafadhili utekelezaji wa mifumo jumuishi thabiti na endelevu ya afya kwa ajili ya kudhibiti janga la virusi vya ukimwi nchini Kenya chini ya mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa kukabiliana na ukimwi maarufu kama PEPFAR, kuzuia vifo vya uzazi na watoto na kukabiliana na malaria na kifua kikuu. Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.